Kwa majina naitwa Rosemary Stanislaus Nyamtamisa, ni mkazi wa kata Bakoba, mtaa wa Nyakanyasi. Mimi ni mwenyekiti wa wanawake na Samia kata Bakoba, mtaa wa Nyakanyasi. Ni jirani na huyu baba mwenye watoto hao ambao wamekutwa na changamoto hiyo ya kutokuwa na mama. Mimi kwanza katika kumpokea huyu baba ni msamaria mwema tu aliyeniletea taarifa kutokana na cheo changu nilichonacho mtaani. Akaniambia kuna watoto wana baba yao hapa, lakini hali zao haziridhishi, tunaomba ufike ukawaone. Nikachukua jukumu la kuchukua kwenda, nikatoka kwangu nikaja pale nyumbani kwake yule baba, nikamkuta na watoto wake. Baada ya kumkuta na watoto wake, nikamuoji unatokea sehemu gani? Akaniambia yeye ametokea Rutoro. Baada ya kufiwa na mke wake kumwachia watoto, akachukua jukumu la kuchukua watoto wake kuwalea yeye kama yeye, ambavyo pale Rutoro wana tatizo la mazingira pale la wafugaji na wakulima. Kwa hiyo yeye akawa akiondoka kwenda kutafuta riziki ya watoto, akawa hana amani ya kuacha watoto wake wakiwa peke yao. Baadaye ndio aliona achukue jukumu la kubeba watoto wake kuja Bukoba mjini kwa ajili ya kutafutia watoto wake riziki. Baada ya kufika hapa alikuwa na dada yake alipofikia, akakaa ndani ya siku 3 kwa dada yake, lakini akaona hali siyo, akatafuta chumba akawa amepanga kwa ajili ya kuweka watoto wake. Baada ya kuweka watoto wake, ina maana hakuwa na kila kitu chochote kile, hakuwa na kitu. Basi akaweka watoto wake humo, yeye akaanza kuhangaika kutafuta cha kufanya ili kulisha watoto wake. Akawa ameenda mwaroni, akawa nimekuta anatembeza dagaa na kibeseni cha dagaa anatembeza, akitoka anakuja kupikia watoto wake.
Ndio. Kwanza kabla hujafika mbali juu ya maisha yake anayofanya, kwanza ulipokeaje ile hali ya kumkuta mwanaume na watoto wake sita, kikiwepo kichanga hasa cha umri wa miezi kadhaa, miezi ya kichanga cha mwezi mmoja?
Ndio. Mwaka mmoja na miezi miwili. Ndio.
Ulipokeaje kama mwanamke, kwa nafasi kama mwanamke, lakini pia kama kiongozi kuiona hali kama hii?
Kwa kweli mimi kama kiongozi, baada ya kufika pale, kwanza niliumia, lakini nikaona ni mwanaume shupavu wa kuweza kubeba familia yake na kulea kile kichanga, japo mazingira yalikuwa ni magumu. Kwa kweli iliniuma mpaka nilipofikia hapo kutoa taarifa kwenye uongozi. Na baada ya kutoa taarifa kwenye uongozi, kwa siku hiyo sikubahatika kupata majibu, ila kesho yake niliwapigia ustawi wa jamii na dawati la suluhishi. Baadaye nikaelekezwa kwamba hao watu wako sehemu gani, nikawaambia wako kata Bakoba, mtaa wa Nyakanyasi, ambapo niliambiwa kwamba kesho watakuja wawaone, lakini niwe karibu kwa ajili ya kuwaongoza. Ambapo jana ndo wamefika kwenye mtaa wangu, wakanipigia simu ustawi wa jamii, nikawaongoza mpaka mazingira yale. Kufika pale nikiwa na ustawi wa jamii, wakawaangalia baba yao hatukumkuta. Baadaye wakawahoji watoto, wakajielezea. Ni watoto wanaojua kujielezea kwa sababu wamesha enda shule wengine baadhi. Wakajielezea, lakini baba yao hakuwepo. Baadaye baba yao akaja akatukuta. Tukawa tumeendelea na mahojiano na baba yao, akajielezea jinsi nilivyokuelezea. Baadaye ustawi wa jamii ndio akachukua jukumu la kumpa kwanza msaada wa magodoro kwanza. Baada ya hapo alikuwa akaja Mheshimiwa Neema Lugangira, na yeye akaungana na ustawi wa jamii, tukawa wote. Akasema ni kazi yake kwanza yeye, inabidi yeye ajitoe kwanza wapate godoro kwa siku ya leo walale vizuri. Kwa hiyo wakawa wamepata magodoro na vyombo baadhi vya kupikia wakavileta, wakamkabidhi huyo baba. Maisha yakaendelea.
Ndio. Kwa namna anavyoishi na watoto, inaleta funzo gani kwa jamii?
Kwa kweli kwa ajili anavyoishi na watoto, kwanza mimi huyu baba nampongeza, ni wanaume wachache sana wanaojitambua. Asilimia wanaume walio wengi huwa wanakimbia familia, wanaacha watoto wamewatelekeza. Lakini unaona kwamba amejitahidi yeye, amepambana na msalaba wake, kwamba yeye hawezi kutupa watoto wake. Kwanza ninampa big up mimi kama mwanamke. Pia hiyo inatupa hata sisi wanawake kujua wajibu wetu kwa watoto.
Maana sisi ndio walezi wa watoto na baba ni mtafutaji wa chakula kwenye familia. Lakini leo huyu baba amekuwa ndiye mlezi wa kila kitu, kabeba jukumu la mama, kabeba jukumu la baba. Kwa kweli mimi nampongeza, lakini wanawake na sisi tujitahidi kuwa tunakuwa makini sana na watoto wetu, kwa sababu huyu baba anachokionyesha hapa hata wanawake sisi huwa tunashindwa.
Ndio.
Lakini na asilimia kubwa unakuta sisi wanawake ndio tunakimbia, tunatelekeza familia, tunamwachia baba. Leo hana mke, ni mjane, ni mgane, lakini yeye amechukua jukumu. Ina maana huyu dada yake aliye naye asingekuwa makini na watoto wake, angepeleka kwa dada yake akaacha amewatupa hapo, amewatelekeza akaondoka. Yeye angejua cha kufanya. Lakini mimi kwanza nampongeza. Pili, inatupa picha sisi wanawake tujue wajibu wetu kwa watoto wetu. Wapo wanawake wanaofanya hivyo. Wamo mtu unakuta anaacha mtoto amemtupa anaondoka. Hajafa, hajafanya nini, anaacha tu. Anamwachia baba. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwa hili nawaomba wakina mama tuwe makini sana na familia zetu.
Tunamuona Mheshimiwa Neema Lugangira amefika na kumsaidia, amefika ustawi wa jamii, lakini unafikiri anahitaji msaada wowote hata hasa kwenye malezi ya mtoto huyu mdogo wa mwaka 1.5, lakini na mazingira ya kwa ujumla?
Tuone jinsi ya kuwafanya, bado wanahitaji msaada mkubwa. Na wananchi mmoja mmoja, kila mwananchi, kwanza majirani hawa hapa walishukuru jana kwa jana hiyo, wakawa wamesema wako tayari na wenyewe kujitoa, mwenye 100 mwenye 200, na tayari wamewapokea watoto hawa kwenye mtaa huu. Nimekuta kumbe walishaanza kujitoa wa kuwapa chakula, kuwasaidia hela, tayari walikuwa wameshaanza kuwasaidia. Kuna mama mmoja alijitolea kilo 5 za unga akawa amewapa, wakaanza kula chakula kwa juzi. Kwa hiyo ninawashauri hata wananchi, jamii, majirani tujitoe, kwa sababu hao watoto bado ni wadogo. Sisi kama wanawake tujitahidi sana na tufike hapa tuangalie hii familia. Hata mavazi bado ni shida, wana changamoto. Angalau mwenye nguo, mwenye 200, mwenye 300 tuwasaidie hao watoto, maana mtoto ni wa kila mtu. Sio kwamba ni mtoto wa fulani, hapana, mtoto ni wa kwako hata wewe. Tunapinga ukatili kutoka kwa mama na mtoto. Tunapeleka unga wa lishe mashuleni kwa ajili ya watoto wetu. Tunatoa pedi za watoto wa kike, tayari tumeshaanza na hilo zoezi. Tunatunza mazingira, tayari tumeshapanda miti kwenye mashule.
Nini na ahidi sasa katika kuendelea kuibua mambo kama haya ambayo pengine yanalenga kuinufaisha jamii, lakini pia kuionyesha jamii kuwa tunatakiwa kuwajibika sehemu fulani?
Kwa kweli naomba niseme kwamba sisi tuko tayari na nawaahidi kwamba tuko tayari kubaini haya. Tutatembea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuangalia, na tunawaomba wananchi watakapokuwa wanapata changamoto kama hizi au wanabaini kitu kama hichi, waharakishe sana kutufahamisha sisi ili tuweze
Kuwasaidia.
kuwajibika, kuwasaidia kupeleka panapohusika.
Asante. Asante.